Sana sana sana. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii kwanza nimshukuru Mungu, maana hili jambo mlofanya ni kubwa. Nadhani nimeangalia kwenye historia ya nchi hii, sijui kama kuna mtu amepiga mara tano mfululizo. Nyinyi mmeweka rekodi pana sana sana sana, na naomba niwapongeze sana sana sana. Lakini yako mambo ambayo mimi nadhani kama mwenzenu mtu wa mpira tuseme hapa, tuambizane ukweli. Unajua kwanza mimi ni mpenzi sana wa mpira wa under 20 na mfuatiliaji sana wa mpira under 20. Kwa jambo moja kubwa, kwanza nimefarajika sana kwamba mmewabomoa wale wakubwa. No, seriously. Kwa sababu gani? Nyinyi mmepeleka message. Kuna ujumbe nyinyi mmepeleka hapa kwamba yani huu mpira wa kutegemea hawa wachezaji wa nje ni mpira wa hatari kwa sababu hautengenezi mafanikio ya Taifa Stars. Kwa hiyo huku nikiona watoto wa Morogoro, watoto wa Mwanza, watoto wa Tanga na mnawatwanga wale na pesa zao, maana yake ni kwamba kuna matumaini kwamba miaka ijayo tunaweza tukapata Taifa Stars ambayo inatokana na nyinyi humu ndani humu. Na unajua, kwa mfano nikwambieni vijana wangu hapa, mwaka huu Tanzania tumefanya mambo makubwa sana kwenye mashindano ya Afrika, mambo makubwa sana. Jambo la kucheza kwenye 8 bora Champions League ni jambo kubwa sana. Sasa kinachonikera mimi ni kwamba wanaosemwa kule tunafurahi Simba Sports Club kuwa katika timu 8 bora za Afrika ni jambo kubwa sana. Na Yanga nao kuwemo humo humo sio jambo baya. Lakini wanaotupeleka huko wakina nani? Wakina Chama, wakina Mayele, wakina nani? Sasa mimi ningependa kwamba kuna siku moja huyu mtu kama top striker wa under 20 wale Asmani anaitwa
Makambo.
Sasa unajua what is the dream? Kwanza mimi nimefurahi. Unajua pale wakati nawasalimia nilikuwa nawauliza mmoja mmoja, nasema wewe njozi yako nini? Jambo ambalo nimefurahi na nimefurahi sana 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 ni kwamba katika watu kama 6 au 7 niliowauliza ndoto yako wewe kucheza, nilikuwa nauliza swali la mtego, unapanga kuchezea Simba au Yanga? Wote wamenijibu sasa sisi tunataka kwenda kucheza nje. Wote. Hakuna mtu aliyeniambia kwamba yeye njozi yake ni kucheza Simba au Yanga. Kwa sababu ukiniambia unataka kucheza Simba au Yanga, yeye nitakwambia ni njozi ya hapa. Na kwenye mpira ukiwa una njozi kubwa utafanya mambo makubwa. Nikwambieni jambo ambalo ni la ukweli kabisa. Hawa wachezaji wa Kiafrika ambao mnaona wanacheza Ulaya, mkiwaona wale 10 basi ujue kuna 40 ambao hawakuvuka.